Kwenye falsafa ya maandalizi ya umma wanasema umma hauandaliwi kwa nguvu, umma unakubali baada ya kulijua jambo na faida yake. Kwa hiyo twendeni tukajitoe kwa maana ya kuwafikia watu, hatutotumia nguvu, tukawashawishi faida ya chanjo, madhara ya kutokupata chanjo, madhara ya ugonjwa wa polio, athari zake. Kwa hiyo twendeni, kampeni zetu zitalenga nyumba kwa nyumba. Kampeni zitalenga katika vituo vya afya, watu wanapokuja kupata huduma hizo za afya. Kampeni zitalenga maeneo ya mikusanyiko, iwe shuleni, nyumba za ibada. Tunao viongozi wa dini. Viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kulifikisha hili jambo. Mimi naamini kabisa tukitoka hapa tukaenda huko tukaeleza yaliyo mazuri, tutawasaidia watoto wetu kuweza kupata hii chanjo. Serikali ipo tayari, Mheshimiwa Rais amewezesha, na tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha fedha nyingi katika sekta ya afya, iwe katika miundombinu, iwe katika vifaa tiba, iwe katika madawa, na sasa ametoa fedha nyingi kwa ajili ya chanjo ya watoto chini ya miaka 10 kwa lengo la kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata kinga juu ya ugonjwa wa polio. Wote kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wizara ya Afya iko hapa, imelishusha jambo hili kwetu. Vyombo vya ulinzi viko hapa. Kwa hiyo twendeni na twendeni kinyume kabisa na watu wenye imani potofu juu ya chanjo kwa kuwaeleza faida zake. Wakielewa, mimi naamini tutakuwa tunaingia katika rekodi ya kihistoria ya kuwasaidia kama tulivyosaidiwa sisi kupata chanjo hizo tukiwa wadogo, na sisi tulioko hapa tunaweka historia ya kwenda kufanikisha chanjo kwa watoto ambao hawako katika vikao vyetu, lakini tunafanya maamuzi na kwenda kufanya kampeni ya kuhakikisha kwamba wanapata chanjo hii. Huo ni wajibu wetu. Lakini lingine sasa, ratiba ya chanjo itaanza tarehe 27 mpaka tarehe 30. Wakuu wa wilaya wako hapa, wametoa commitment zao, lakini naongezea kwa maelekezo kwamba kikao cha afya ya msingi ya mkoa kimefanyika leo tarehe 26, wilaya zote naelekeza zifanye kikao cha afya msingi cha aina hii. Na hayo ni sehemu ya maandalizi na mapokezi ya chanjo tarehe 27 mpaka tarehe 30.
Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Tutaenda kufundisha watu wetu, waumini wetu, badala ya kumsingizia shetani na kusingizia mapepo na kutafuta njia ambazo sio sahihi na hata watu waweze kurubuniwa.
Na wanasema kinga ni bora kuliko kuja kutibu.
Kwa hiyo tutajitahidi kwenda kutoa elimu kule vijijini ili tufanikiwe.